Msukosuko ndani ya chama cha Jubilee mwaka wa 2020 ulipelekea mabadiliko makubwa katika uongozi wa bunge la kitaifa, Aden Duale akiondolewa kama kinara wa wengi katika bunge la kitaifa na pahala pake kuchukuliwa na Amos Kimunya, mbunge wa Kipipiri ambaye tunaye leo katika Kigoda Chako. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Na nitaanza tu kwa swali la hivi karibuni kabisa. IEBC inaendelea kusikiza kesi za baadhi ya wagombea kama ulivyoona katika taarifa zetu, lakini kumekuwa na masuala mengi kuhusiana na utayarifu wa IEBC kuandaa uchaguzi huru na wa haki. Wewe ukiwa mmoja kati ya wagombea ambao wanagombea kiti cha Kipipiri, lakini vile vile ukiwa mwanasiasa wa muda mrefu, unazungumziaje maandalizi ya IEBC hadi kufikia sasa?
Niseme kwanza tukiwa kwa niaba ya bunge la kitaifa, tumewawezesha na pesa za kutosha katika bajeti na pia sheria ambazo zote zilikuwa zinahitajika ndio waweze kujiandaa na kufanya uchaguzi wenye haki.
Ndio.
Tayari tushafanya. Kuna bill iko Senate kwa sasa, the Elections Amendment Bill, ambayo ina vipengele kadhaa za kuboresha sheria ya uchaguzi, hasa ikiangalia zile shida zilikuwa zimepatikana.
Ndio. Za upeperushaji wa matokeo.
Yeah, exactly. So na zingine zilikuwa zimeletwa kulingana na ile kesi ilikuwa kotini 2017.
Lakini inavyoonekana ni kwamba bunge la kitaifa lilikataa hayo mapendekezo.
Hapana, tulifanya. Kuna sheria na kuna hizi regulations.
Ndio.
Regulations zimekataliwa sababu zimekuja, zingine zinahusu uandikishaji wa wapiga kura na hii ilifanyika tayari, zimepitwa na wakati.
Kwa hiyo zimepitwa na wakati.
So na hizo tayari tuna sheria, tuna regulation ambazo ziko tayari na zilitumika kwa 2017, zimetumika katika by elections na nini. Kwa hivyo hakuna shida hapo. Ile sheria sasa imebaki kidogo ni hiyo ya upeperushaji wa matokeo na nini, na iko kwa seneti na wameni ahidia kwamba kabla hawajaenda likizo siku ya Alhamisi watakuwa wamemaliza.
Lakini KPMG, kampuni ambayo inafanya ukaguzi wa daftari la wapiga kura, imetoa ripoti ya muda ikisema kwamba kuna matatizo mengi zaidi ya wapiga kura takriban 800,000 hivi. Kuna mushkil hapa na pale, wapiga kura ambao tayari wameshafariki lakini bado wanapatikana katika sajili. Kama mgombea, lakini vile vile kinara wa chama ambacho kiko madarakani kwa sasa, hali kama hiyo inakutia wasiwasi?
Hata sababu haja kubwa ya kufanya hiyo audit ilikuwa ni kuangalia kama kuna makosa ambayo lazima irekebishwe. Na ripoti imetoka. Kwa hivyo sasa ni wajibu wa IEBC waifuatilie recommendation zote ziko kwa hiyo report. Kama ni mtu alikufa, na of course IEBC hawajui nani alikufa mpaka wapate hiyo report.
Ndio.
So and that's why it's important wakati tutafanya hii huduma namba ndio in future, sababu wakati unakufa jina yako itakuwa inaondolewa na inakuwa linked kwa kila pahali umesajiliwa.
Inaondolewa.
Lakini kwa sasa hii audit ndio ingeweza kuonyesha IEBC tumejua kuna watu kadhaa, sababu KPMG si wameangalia records tofauti. IEBC wanaangalia umejileta kwa sababu mnasema mimi nataka kusajiliwa nikiwa mpiga kura katika eneo hili. Sasa kama ulikufa watajuaje? So audit imeonyesha, na wakifanya hivyo basi. Lakini unajua wanasiasa ni wanasiasa. Wengine wameanza kusema hapana, hao watu walikuwa wamewekwa hapo ndio wapigie fulani kura. Nani?
Manake umegusa ndipo, manake hapo jana tumezungumza na naibu rais katika mahojiano ya kipekee na bosi wangu Joe Ageyo, na alizungumzia wasiwasi mkubwa kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi na hata madai ya kuwepo njama za kuiba kura.
Yes. Yes.
Labda tupate kauli hiyo ya naibu rais kabla ya kuendelea na mazungumzo yetu.
There's been attempts to remove the IEBC commissioners, which again did not happen. There's been attempts to interfere with the voters' roll. When I said that close to a million voters were transferred this way, that way, people thought it was a story. But the IEBC has had to confirm that indeed there was an attempt, some voters were moved Here and there. And in fact, some people, some officials of IEBC have been removed because of that attempt.
Hayo ni madai mazito sana Mheshimiwa Kimunya.
Madai mazito.
Unakubaliana na hata japo nukta moja katika hilo?
Najua wakati mwingine Mheshimiwa DP anazungumza kama haishi katika Kenya hii. IEBC walitangaza watu wote ambao wanataka kujiandikisha fresh wa given a month. Mtu ambaye anataka kuhama kutoka pahali anapiga kura aende another station, wakapatiwa time. Na ripoti ikatoka kusemekana katika Kipipiri new registrations ni wangapi, transfers ni wangapi. Sababu kuna mtu alikuwa anapiga kura Kipipiri na sasa anafanya kazi Nakuru na anaona
Ruto anasema kwamba kuna baadhi hata ya maafisa ambao wamepatikana ndani ya IEBC wakiwa nje ya zile nidhamu za kazi kwa sababu ya kuhamisha watu kinyume na sheria na kisirisiri.
sasa kama kuna watu wamehamishwa na nini na watu wenyewe hawakwenda wakajaza form na si hiyo itakuwa sasa ni IEBC wasafishe nyumba yao.
Lakini huoni kama ana concerns zake ni nzito?
Okay? Sasa kama mtu amehamishwa na ni Mkenya, Mkenya atapigia rais kura from wherever it is.
Lakini kama mimi mheshimiwa, kama mimi ni mkazi wa Kipipiri, nimehamishwa Nairobi bila ridhaa yangu, huoni hapo?
Sasa shida yake iko wapi? Yeah. Kama ni bila sababu, sasa si watu wameambiwa waende waidhinishe majina yao.
Ndio.
Yeah? The voter verification si inafanyika?
Lakini utakubaliana na mimi kwamba hizo si dalili nzuri.
Yeah? Si nzuri, lakini makosa, you're dealing with watu ngapi? Milioni ngapi? Right? Record za miaka mingapi? Okay? So mimi sioni shida, na kama ana ushahidi wowote kwa televishoni, sio pahali mtu anapenda kupeleka hiyo ushahidi. Unaenda unapatiana kwenye institutions ambazo zinafanya upelelezi, right?
Wacha.
Usigojee mpaka uitwe unajua geo ndio uanze kusema uliona kuna watu milioni. Unajua hizi porojo ndio inaharibu, na hiyo inakuwa ukiona watu wakifikiria wako wanaona ile mvumo walikuwa nao, ile umaarufu walikuwa nao umeanza kufifia, umeanza kufifia. Wanaona zile kura walikuwa wamehesabu ni zilikuwa tu kwa hewa na kwa M-Pesa, kwa numbers. Bas unaanza kusikia watu wakianza kulia kusema, oh, uchaguzi utaibiwa. Yeye mwenyewe alituambia hata hajali, hata kama ndugu ya Raila akafanywa chairman wa IEBC yuko tayari. Si alisema hivyo mwenyewe? So nini imebadilika?
Ruto pia vile vile ana wasiwasi kuhusiana na zinakotoka fedha za kampeni za kambi ya Azimio One Kenya, na madai aliyotoa jana katika mahojiano hayo pia ni mazito. Pengine tusikize kauli yake hiyo alafu pengine ujibu.
Yes.
Our competitors believe that the fight against corruption should be by individuals against whoever they don't want. Our difference is that we will get the institutions to deal with the matter of corruption and deal with everybody, whether they are our relatives, whether they are our friends, whether he is my deputy, whether it is the president or whoever. Nobody should be safe from corruption. The money was stolen from KEMSA. The COVID billionaires are walking around. They are the ones financing the Azimio campaign. They are the beneficiaries are sitting in the Azimio campaign. What is all that? What is going on there?
Kampeni za Azimio One Kenya zinafadhiliwa na pesa ambazo zimeibiwa katika KEMSA na masuala ya COVID, madai ya naibu rais unazungumzia.
Sasa Mheshimiwa Raila kweli alikuwa yuko kwa serikali? Mheshimiwa Martha Karua yuko kwa serikali? Tunafanya campaign na wanawafadhili wao, lakini pesa za KEMSA hata hakuna mtu amesema fulani alichukua pesa kadhaa. Kulikuwa na over expenditure by KEMSA, walinunua vitu at exaggerated prices, yeah? Lakini haijasemekana ni nani alilipwa. Wale walikuwa wanataja wengine wameshakuwa in the public, ripoti ilitolewa na PIC na hakuna pahali imeandikwa katika hiyo report. Ni bahati mbaya hatuja kuzungumzia bunge wakati umepita, lakini kwa hiyo report hata ukiangalia mwenyewe na wenyewe walete watuonyeshe ni fulani na fulani na fulani alichukua pesa fulani fulani, na akazipeleka kwa Azimio.
Ruto alizungumzia katika hiyo clip ambayo imepita, mheshimiwa anasema kwamba kwa nini bunge halikuzungumzia ripoti hiyo na kwa nini taasisi za uchunguzi haziwezi kuchukua hatua, ni kwa sababu wahusika, anavyodai yeye, wahusika ni watu wa karibu na serikali ya Jubilee na hata Ikulu alivyodai.
Lakini ile muhimu taasisi za si ziko, ripoti si iko, si uchunguzi watu walianza kufanya the uchunguzi. Sasa mimi siwezi kuzungumza kuhusu DCI, kuhusu EACC, kwa nini hawajafanya kazi yao. Lakini vile kama rais amesema ati sasa yeye anajua pesa ya Azimio inatoka wapi, tungependa aeleze Wakenya ile pesa amekuwa akitumia miaka hii yote, miaka 4, hizo pesa zote zimetoka wapi? Sababu tunajua wakati aliingia, na yeye mwenyewe alisimama akasema he was worth 175 million. Mahelikopta imetoka wapi? Hizi pesa zote anasambaza kila wakati zimetoka wapi? Si ni pesa ya raia ambayo imetoka from the institutions that were under his control wakati alikuwa makamu wa rais kabla hajafurushwa nje. Yeah? Na alipofurushwa nje, yeah? Mambo ya corruption, high level corruption ikaisha. Ile tu anasisitiza kusema ni hiyo ya KEMSA. Na ukiangalia vizuri hata hiyo ya KEMSA, kampuni tatu ambazo zilifanya tenders kwanza kwanza kabisa zinapitia watu wanahusika na yeye.
Hayo ni madai ambayo mimi siwezi kuyathibitisha hapa, lakini ni kauli yako. Bila shaka, mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hapa na mbunge wa Kipipiri ambaye pia vile vile ni kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, Daktari Amos Kimunya. Tunapata mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea na mazungumzo haya pamoja na maswali yako ambayo umetutumia hapa moja kwa moja. Endelea kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @SalimSwale001, @NTV Kenya, #Kigoda Chako. Tutakuwa naziangalia jumbe zako baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.
Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings.
Panadol Baby and Infant starts to work on fever in just 15 minutes. Trust Panadol Baby and Infant to work on fever fast to bring back their cute smiles.
2021, you pulled up and showed out. You brought your true Kenyan spirit. You came through Kamambogi to show your love for WRC. As one Kenya, you did the absolute most. You held down Kenya's biggest sherehe. Petrolheads made everyone their co-driver. From the kiddos to the Mko gang. From those that came to show their OOTDs to the lovers of life, spirit cats, and those born for the sun. You helped others get their bread. Hey, you pulled up. So here's your pass from Kenya's biggest supporter of motorsport, the bank that loves all of you, KCB. And this year, we're gonna do it even bigger and tons better. Let's roar pamoja. Dunia nzima itutambue. On 23rd to 26th June 2022, all roads lead back to Vasha. This is KCB for the WRC. This is KCB for Kenya. This is KCB for you. This is us. Let the countdown begin.
Germs can cause various infectious diseases. To protect your family from germs, use the power of Dettol's One Cup Full in your bathing water, for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
199, 200. Here it is. The treasure is down there. Well, start digging. Quicker. Dig quicker. Here, drink a Red Bull. That's better. Can you see it? How much is there? Hello? Have you found the treasure? Hello? Hello?
Red Bull gives you wings.
You can count on Dial-a Battery Service from Chloride Exide.
Deliver a brand new battery when you need it, where you need it, and install it free of charge with easy payment options. Dial a Battery. Convenience delivered.
Kwa jina naitwa Bwana Makoha. Leo nataka kumuuliza Mheshimiwa Kimunya, amekuwa kinara wa bunge kwa muda huu ambaye amekuwa pale. Nauliza swali, amefanikisha miswada mingapi ambayo inasaidia wananchi wa siku ya sasa?
Mimi kwa majina naitwa Robert Kiberenge na mkaaji wa Nairobi. Ningependa kuuliza Mheshimiwa Kimunya aeleze Wakenya kwa nini bunge kila mara wanapenda kujiongeza mishahara na malimbikizi, kwa sababu hata juzi juzi wakijua kwamba tunakaribia uchaguzi, kuna mambo fulani wamepitisha pale kwa bunge kujipatia pesa fulani.
Kwa majina naitwa Mondi Okong'o. Mimi ni mkaji wa Nairobi, mimi pia ni Mkenya. Inasemekana kwamba mnatumia namba yenu kwa parliament pale ku make sure election ijakuwa free and fair. Ni ukweli ama ni uongo?
Ile two-third gender ambayo imeanguka bungeni karibu mara tatu, yeye akiwa kiranja. Ninauliza, wanawake watajivunia nini alichofanya yeye kama kiranja katika lile bunge kwa saa hii? Ni nini amefanya kusaidia wanawake?
Naam, asante sana Mheshimiwa. Nadhani tuanze na hilo ambalo ni la hivi karibuni la wanawake, kwa sababu naona Azimio ni moja kati ya nembo zake kuu ni kumuinua sana mwanamke.
Kumuinua mwanamke na tayari amepata sio theluthi moja, amepata 50%. Eh?
Sasa katika kipindi chako cha bunge nadhani tujibu hilo.
Sasa katika kipindi nikiwa kwa bunge, sababu ile hii constitutional change ya kuleta hiyo mambo ya usawa kwa uwakilishaji wa wanawake imejaribiwa mara nyingi sana. Mara ya mwisho ile tumejaribu ni katika ile constitutional change imekuja na BBI na ikapita bungeni, ikapita kwenye county governments, kwenye county assemblies, ikapita kwenye seneti. Walioiua ni wale walienda kotini. So sisi tumejaribu na tulikuwa tumefanya kila juhudi ya kuileta kwenye katiba, lakini koti ikasema huwezi kubadilisha katiba. Okay? Juzi nimesikia wenzetu wameanza kuenda kudanganya wanawake huko, watu wameweka mkataba kusema in 90 days watakuwa wameifanya. Katiba yenyewe kubadilisha, lazima ubadilishe katiba. Bill yenyewe ya kubadilisha katiba lazima iwe exposed for 90 days. Sasa 90 days itakuwa imeisha kabla bill yenyewe haijaingia bunge. So porojo hizo na kudanganya watu sababu ya elections.
Lakini mrengo wa Jubilee wakati huu ulikuwa tayari hata kuingia katika kubadilisha katiba kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya BBI, lakini haikuweza kufanya hivyo kwa ajili ya kumtetea mwanamke.
Yeah? Yeah. Yes. Ilikuwa pia wakati one of the amendments, the most critical amendment, kwa hiyo ilikuwa ya kuongeza viti vya wanawake ndio ziweze kufika ile kiwango inatakana na katiba, na ilikuwa katika hiyo BBI. Ndio ukasikia wengine ambao wako kwa mlengo ule mwingine wakianza kusema tunataka kuleta watu wengi bunge, itakuwa double decker parliament, sababu hawataki wanawake wawe huko. Wanawake wakija bunge wanasema ni inakuwa double decker.
Kuna huyu ambaye ameuliza
Sasa sijui kwa vile wataifanya walete waongezee idadi ya wanawake bila kuongeza idadi ya wabunge katika bunge.
bunge. Kuna huyu ambaye ameuliza pengine nini ambacho miswada mingapi umefanikisha tangu umeingia miaka miwili iliyopita?
Okay? Huyu sasa bwana niendwa Makoha.
Ndio.
Makoha ameuliza vizuri. Katika kipindi hiki cha hii bunge la 12 tumepitisha sheria 140. Baadhi ya hizo 114 zimetiwa sahihi na rais na sasa kwa sasa ni sheria. 26 kama 10 zinagojea kutiwa sahihi, zingine nataka zimekwama kidogo huko seneti, na nataka kesho kutwa na Alhamisi tuone ni ngapi wataweza kupitisha ndio zote zitiwe sahihi, na tutakuwa na idadi kama ya 130. Na hiyo ni idadi ya sheria nyingi sana katika bunge. Tumekuwa pia tukizungumzia mambo ya bajeti, tumekuwa tukipitisha mambo mengi na maswali ya wananchi, petitions za wananchi. Ni kazi kubwa sana imefanyika kwa hiyo bunge.
Aha.
Na hata kama tulikuwa na COVID, yeah, Ambayo itatiza vile watu wangekuwa wakikutana. Bunge la Taifa la Kenya lilifanya bidii hata kukutana usiku. Ndio,
Lakini bunge hilo hilo mheshimiwa, hili la 12 ndilo ambalo pia limepitisha sheria nyingi ambazo zinaonekana kama zinamsukuma mwananchi kwa kona.
yeah.
Utakumbuka mswada ule ambao ulikuwa na utata wa VAT, utakumbuka vile vile bunge hivi majuzi mmepitisha kuongeza kiwango cha mkopo wa Kenya mpaka trilioni.
Ni hiyo tu. Ehe.
Huoni kwamba na bunge hili pia limetuletea matatizo kama wananchi?
Hakuna matatizo. VAT iliongezeka na iliongezeka 2013 na iliongezeka sababu ilisemekana sio kipindi hiki. Iliongezeka 2013 lakini ikawa suspended mpaka kwa sasa. Na iliongezeka sababu ilisemekana lazima kila mtu alipe ushuru na bidhaa zote lazima ziwe hapo. Lakini kwa mafuta sababu inahusu sana wananchi, tukasema isiongezwe kwa kiwango full cha 16%, ifanyike 8%. Haya, mkopo tumeangalia, tuna deni, hakuna mtu anakataa, tuna deni na deni imefika karibu kiwango kile kimekubaliwa na bunge, lakini tunahitaji bajeti ya mwaka ujao. Ile serikali itakuja haiko kwa bunge, watahitaji kupata bajeti ya kulipa wafanyikazi, kuendeleza shughuli zinazoendelea na all those things.
Kwa tukope tena.
Lazima tuongezee kwanza, tuwapatie nafasi wao, wakija wakipunguza deni sio lazima wakope, sababu tumeongeza, lakini lazima tupatie hiyo nafasi ili tusiseme watu wameingia alafu jambo la kwanza kusema ni tumekuta waliokuwa mbele yetu hawakutupatia nafasi ya kufanya kazi vizuri, na tumeongezea tu na trilioni 1 tukijua no, ni moja, lakini tukijua kweli wa mambo ni kwamba hata value ya dola na Kenya shilling imebadilika.
Trilioni 1 ni pesa mingi mheshimiwa, sio trilioni 1 tu. Imebadilika.
Kwa hivyo ukiangalia deni ya Kenya in shilling terms, ile tulikuwa tumehesabu at 100 shillings na sasa tunaihesabu at 120, bei tayari deni imepanda.
Sasa imepanda. Imepanda. Nataka
Sasa hakuna haja kufunga macho useme wacha wale watakuja, wacha wajipange, sisi tunapanga.
Wajipange. Wacha tumalizie manake naona tu.
Lakini hii kitu ya VAT, sasa nilisikia jana naibu wa rais akisema ataongeza VAT iwe double ile tuna collect kwa sasa. Wakenya wajihadharishe, wajitayarishe kuanza kulipa VAT zaidi na kwa kila bidhaa. That's the only way you're going to increase the amount of VAT you collect.
Nataka tumalizie manake muda umekwenda sana. Kwa tathmini yako, bunge hili linamaliza kazi zake, tunaingia katika uchaguzi ndani ya siku 56 zijazo.
Yeah.
Kwa tathmini yako na uzoefu wako wa muda mrefu katika siasa, unaona ni asilimia ngapi ya wabunge watarudi, wabunge wa sasa?
Kwa wakati huu kawaida imekuwa wale wanarudi ni kama 30%. 70% huwa wanabadilishwa. Kwa wakati huu naona pengine tutafika kiwango cha 40% sababu ya vile nominations zilifanyika. Wengi huwa wanachujwa kwa nominations sababu ya watu wanakuja wengi, lakini vile vyama vimefanya na also vile coalitions, tuna coalition mbili ya Azimio na hii ingine, vile hasa Azimio wamepanga, hakuna misukosuko within the coalition.
Lakini tunaona kwa mfano hata kama Ukambani jana, Kalonzo na masuala ya Wavinya Ndeti na Waita, bado kuna msuguano ndani ya
Yeah. Sasa, lakini hiyo ni gavana. Kwa MPs bado inatatuliwa na by the end of this month tutakuwa tumetatua vizuri ndio kujua ni nani strongest kwa kila area. So hakuna haja watu wanapigana, hakuna watu wanapigana alafu wanapatia mtu mwingine nafasi ya kumdoa mtu ambaye ni maarufu.
Kwa hiyo swala la zoning bado lipo. Kwa hiyo swala la zoning bado lipo.
Yeah.
Mwisho kabisa, labda unaweza kusema, nakumbuka mwaka huu 2008 your lowest ilikuwa ni kashfa ile ya ile hoteli ya Khalwale Kimunya must go, the lowest point katika bunge hili la 12 chini ya uongozi wako.
Ya Khalwale.
Unaweza kusema ni ilikuwa ni gani?
Hakuja kuwa na lowest point.
Tukimalizia.
The good thing is hata kama tumekuwa na matatizo, tumekuwa na vurutano, especially within the Jubilee, wakati tumehitaji kuwa na uwiano na kuwa na kupitisha kitu, tumeweza kupata namba za kutosha tukiunganisha za marafiki zetu wa handshake.
Lakini niliona sura yako ikiwa imebadilika sana siku zile za political parties bill, wakati kulikuwa na fujo na nini.
Political parties bill. Na hiyo political parties bill ndio both coalitions wametumia kufanya coalition zao. Lakini kuna watu wanafikiria everything ikiletwa bunge lazima iwe na njama fulani. Sasa walikuwa naipinga na waambia hii kitu itawasaidia nyinyi wenyewe. Mwishowe imewasaidia.
Imewasaidia. Mwisho kabisa sekunde 30.
Lakini kwa Mishahara ya bunge.
Swala la mishahara. Ya wabunge ndio.
Hakuna bunge amejiongezea mshahara.
Lakini
Mishahara ya bunge inaongezwa kulingana na mapendekezo ya Salaries and Remuneration Commission. Kwa hivyo hii kusema ati wabunge wamejiongeza hiyo ni porojo tu.
anazungumzia ule mswada wa Mheshimiwa Ochieng, mapendekezo yake ya kuwa na recreation facilities katika bunge.
Recreation, hakuna mswada wa recreation facilities.
Alikuwa ameleta hoja hiyo mheshimiwa yule.
Lakini hiyo ni mbunge mwenyewe binafsi. Ile tumesema na nafikiri imekubaliwa katika bunge ni kusema tuwe na health facilities katika bunge. Bunge hilo lina watu wengi sana na it will be good kama tuna ka dispensary hapo ama health center, ndio hakuna haja ya kutumia pesa za umma kwenda kutafuta hiyo services kama tungeandika tu daktari na nurse awe huko tayari na kusaidia wabunge na wafanyikazi wanaofanya katika bunge. Na hiyo iko katika most organizations. Yeah.
Kipipiri, unaona hali inakwendaje? Una imani utachukua? Maana wanasema kule jamaa wamekutikisa sana.
Kipipiri nafurahia sana. Hapana, Kipipiri nimekuwa huko hata weekend hii. Wale watu tunapingana na wao wamekuwa wakilia, hata ilikuwa kwa gazeti ya jana ya Nation, wakimwalika makamu wa rais kumwambia kuja utusaidie, Kimunya ametutatiza sana. Na bado sijaingia, nimekuwa bungeni. Waacha niingie wataona.
Ukiingia. Asante sana mpenzi mtazamaji, tungependa kuendelea lakini muda haunasi, tunapaswa kuhitimisha. Shukran sana Mheshimiwa Kimunya kwa kufika na kutetea chama cha Jubilee na kueleza yale ambayo umeweza kueleza. Tunatumai kwamba tutapata fursa hii tena kama labda kabla ya uchaguzi au hata baada ya uchaguzi, na nikutakia kila la heri katika safari yako ya kutafuta kurudi tena katika bunge la 13.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya Kigoda Chako. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kigoda Chako pamoja na taarifa kuntu za NTV jioni, mimi ni Salim Swaleh nakutakia usiku mtulivu. Tukutane Jumatatu ijayo, mazungumzo mengine na mgeni mwingine. Alamsiki.
This is NTV.